Ambaye amekuja kuwakilisha ni naibu waziri mkuu huyu ambaye ni anaitwa Netumbo Nandi Ndaitwah. Yeye ni naibu waziri mkuu lakini pia ndio waziri wa mambo ya nje wa Namibia. Na walipokelewa jana. Pamoja naye kuna ujumbe mkubwa tu kutoka mataifa mbalimbali, takriban mataifa 40 hivi yatashiriki, japokuwa viongozi wakubwa wa mataifa wakuu wa nchi watakuwa kiasi ya 8 hivi wakiongozwa na mzee Robert Gabriel Mugabe ambaye alikwisha wasili nchini tangu jana.
Na amekuwa akihudhuria hafla hizi za kitaifa za Tanzania karibu mara zote. Kwa hivyo utaona yuko tayari mara zote.
Na katika hali ya kawaida Namibia, Zimbabwe, Zambia, Msumbiji, huyo ndio Mama Netumbo ambaye ni waziri wa mambo ya nje na naibu waziri mkuu wa Namibia. Anapokelewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadik. Viongozi wengine hawa ni eneo ambalo kuna viongozi wa taifa hapo, mawaziri na manaibu waziri wa wilaya,
Wakuu wa wilaya na waliokuwa manaibu waziri ambao wameanguka, Aggrey Mwanri nimemwona pale.
bila kujali kwamba wameanguka, lakini leo ni siku ya mwisho kabisa. Jana ilikuwa siku ya mwisho, hivi leo hakuna cheo cha waziri yoyote, kuanzia waziri mkuu na wengine wote hawapo tena.
Naam, na ndio maana hata ukiangalia ulinzi wa waziri mkuu umepungua, aliingia pale na walinzi wawili tu, tofauti na lundo la walinzi ambalo walikuwa nalo kabla ya siku ya leo.
Naam, ni siku kubwa, vikosi vya ulinzi ambavyo tayari viko pale kwa ajili ya kuanza shughuli hii ambayo viongozi karibu wote wamekwisha wasili, wale wa kitaifa, na tunasubiri tu wale wengine ambao ni waalikwa, viongozi wa mataifa mbalimbali ambao wanategemewa hapa pia, ili misafara pia ya hatimaye rais anayeondoka madarakani na wengine. Na wakati huu hebu tujiunge na mwenzetu Philip Cyprian ambaye yuko kule chini ili tujue kinachoendelea.
Basi hapa mimi nipo eneo la nje kabisa katika uwanja huu wa Uhuru ambapo unaweza kushuhudia misafara ikianza kuingia ya viongozi tofauti tofauti. Ni kueleze tu kwamba hali ya hewa ni ya mvua kama unaweza kushuhudia kwa eneo hili zima. Tumekuwa na mvua kwa takribani muda wote, na pia naweza nikasema kwamba hali ya ulinzi imeimarishwa kwa kiwango kikubwa sana ndani na nje ya nchi, ndani na nje ya uwanja huu, na hasa ukizingatia ndani kuna watu wengi ambao wamewasili, na geti hili basi litatumika mahususi kabisa kwa ajili ya viongozi kupita hapa. Tunasubiri kuwasili kwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete ambaye atapita katika geti hili pamoja na Rais mteule Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo watawasili katika eneo hili. Kwa hapa nje, kusema kweli, mbali na ndani kujaa kwa wananchi ama watu, hapa nje pia kuna idadi kubwa ya watu ambao bado wanataraji kuingia kwa wakati tofauti. Kuna makundi kwa kule mbele kabisa unaweza ukashuhudia kwa jinsi ambavyo watu wanavyozidi kumiminika katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam kushuhudia kuapishwa kwa rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli, ambapo itakuwa ni sherehe tosha kuweza kumsimika katika awamu yake ya tano. Hivyo basi wakati wowote basi tunaweza tukashuhudia kuwasili kwa Rais Jakaya Kikwete pamoja na mteule. Naam, Barwan, unaweza ukanisikia na unaweza ukaendelea. Hii ndio hali ya nje huku.
Na kushukuru sana Philip, na kwa hakika siku ni njema. James, wanasema mvua ni alama ama ishara ya neema na baraka, na hivyo mvua imeanza kunyesha toka alfajiri ya leo saa majira ya saa 11 maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam mvua imeanza kushuka tena, na muda tu uliopita mvua ilishuka kubwa kabisa. Hilo ni bango likimwaga Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye hivi leo amesalia na saa chache kabisa, chini ya saa 2 hivi.
Wanasema mwanadiplomasia ambaye ameweza kukua katika nafasi ya diplomasia kwa miaka 10, lakini akiwa kama rais pia ametumia diplomasia yake kuendesha nchi. Kwa hivyo kwa wale wajuzi wa mambo ya protokali wanaweza kusema ni mwanadiplomasia aliyebobea. Hawa ni baadhi ya wabunge, Betty Machangu pamoja na Rita Mlaki, wakibadilishana mawazo.
Na Rita Mlaki, naibu waziri wa zamani huyu.
Naam. Bado viti maalum.
Wananchi wengi bado wanasubiri kuingia ndani na katika mageti mbalimbali, wakichanganya mageti ya viwanja vyote viwili, uwanja wa Taifa huu ni uwanja, eneo la uwanja wa Taifa, uwanja mkubwa kabisa, Na wengine wakiwa wamejazana katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupata fursa ya kuingia hapa. Wamekuwa wavumilivu kwa muda wote ambao wamekuwa hapa, kwa sababu mvua kubwa kabisa imeshuka hapa na bado wameendelea kuivumilia wakisubiri tu kupata nafasi za kuweza kuingia. Wazee, watu wazima kama mzee huyu unamuona amepiga suti yake nzuri maridadi, lakini pia usisahau kwamba kijani na njano zimetamalaki katika eneo hili kwa sababu ni kuja kumwapisha rais ambaye ametoka kwenye Chama cha Mapinduzi CCM, na hao ndio wana mapinduzi wenyewe. Wananchi hao waliojitokeza ambao wao waliona bora kutafuta nafasi ya awali mapema, wakajazana kwenye kingo za uwanja wa Taifa ambao uko jirani kabisa na uwanja huu wa Uhuru ambao tupo sisi na kule waliko, kwa sababu uwanja huu ni mkubwa na uko juu zaidi. Kwa hiyo ukikaa kule ndani unaona moja kwa moja vizuri.
Unaweza kuona vizuri. Yeah. Lakini mi nafikiri waandaji wa shughuli hizi za kitaifa sasa wafikirie kuangalia idadi kubwa ya wananchi ambao wanajitokeza wautumie uwanja huu mpya, kwa sababu ni
Shida nyingine ninaiona ni masuala ya usalama wa watoto wadogo kama hivi na hali ya hewa hii, lakini pia nafasi ya kuweza kuingia. Masuala ya usalama yatakuwa yanazingatiwa namna gani katika mazingira kama hayo?
Kwa mara ya kwanza mwaka juzi Kenya walifanya.